Majina yangu naitwa Richard Kayombo, mkurugenzi wa elimu na mawasiliano. Leo hii tumewaita hapa kwa lengo moja, kuwapa taarifa kwamba tunategemea kuwa na tuzo za mlipa kodi tarehe 23 mwezi Januari mwaka 2025, na tuzo hizi zitatolewa kule Dar es Salaam. Na kwa sababu tunatoa hizi tuzo tuna kila haki au tuna kila hali ya kuweza kutoa maelezo machache. Kwanza, tuzo hizi zinatolewa kila mwaka. Hizi ni kwa ajili ya washindi ya ulipaji wa kodi katika mwaka wa fedha ulioishia Juni za mwaka 2023/24. Kwa maana hiyo ni kwamba walipa kodi wote walipa kodi zao katika kipindi hicho tumeweza kuwatambua na kuweza kuwapa tuzo tarehe hiyo ya tarehe 23 mwezi wa Januari 2025. Na siku hiyo nategemea kuwa na mgeni rasmi ambaye atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na tuzo hizo zitafanyika pale ukumbi wa Superdome Dar es Salaam kuanzia saa 12 jioni. Sasa kwa nini tunatoa tuzo hizi? Tunatoa tuzo hizi kutambua juhudi kubwa ambao walipa kodi wamezifanya katika ulipaji wa kodi kwa kipindi chote, na kuna vigezo na makundi kadhaa ambayo tumezingatia katika utoaji wa tuzo hizi. Katika vigezo hivyo ni kama ifuatavyo: uzingatiaji wa sheria, hiyo la kwanza, lakini ulipaji wa kodi kwa hiari, kulipa kiasi kikubwa cha kodi au ushuru wa bidhaa kwa mwaka husika, ulipaji wa kodi kwa kuzingatia matumizi ya mashini ya EFD au VFD, kuwasilisha return za kodi au nyaraka zinazohusiana na kodi kwa wakati husika, kulipa kodi au ushuru wa forodha kwa wakati na kwa usahihi, au yote yanazingatiwa, lakini kutohusika na ukwepaji wa kodi au udanganyifu wa aina yoyote katika kipindi husika. Jingine ni kutoa ushirikiano kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa shughuli za ulipaji wa kodi au katika mkoa wote au katika wilaya au katika ofisi yote ya TRA iliyoko karibu. Kwa hiyo vigezo ni pamoja na cha mwisho ni uboreshaji wa kiwango cha utendaji wa kazi katika maeneo yote ya utendaji wa mlipa kodi husika. Na vigezo hivi vinazingatiwa kwa sababu zifuatazo. Tungechukulia tu kwamba mlipa kodi alipa kodi kubwa zaidi, tungeweza kupata wachache, lakini huwezi kujua, anaweza kama amelipa kodi kwa kuvutana sana, kwa hiyo inakuwa haqualify. Anaweza kama kalipa kiasi kikubwa, lakini tumevutana sana, tumepelekana mahakamani, tumefanya nini, tumechukua juhudi kubwa, au tumemkamata ndiye akalipa kodi, kwa hiyo anakuwa haingii hapo. Lakini pia sambamba na ulipaji wa kodi, tutakuwa na wale ambao wamesaidia katika ulipaji wa kodi. Tuna wadau ambao wanasaidia ulipaji wa kodi, wanaweza si walipa kodi wenyewe, lakini kwa namna hiyo nyingine wamefanya juhudi za kusaidia ulipaji wa kodi. Kwa hiyo tunawapa tuzo, na hiyo inaitwa tuzo ya kamishona mkuu, na inayo itatolewa pale, inategemea na nani amechaguliwa na Atapewa tuzo pia. Tuna makundi mbalimbali ya ulipaji wa kodi. Tuna makundi kuanzia ngazi ya wilaya, kuna ngazi ya mkoa, kuna ngazi ya kitaifa, lakini kuna ngazi ya sekta pia. Maana tunaangalia sekta ipi imeweza kulipa kiasi gani na nani katika sekta fulani kachomoza ameweza kulipa kodi vizuri zaidi kufuata hivyo vigezo ambavyo nimevitaja. Kwa hiyo tuzo hizi zimezingatia maeneo yote katika ulipaji wa kodi. Anaweza kama mlipa kodi mdogo tu, lakini kama amefuata vigezo vyote anaweza kawa ni mlipa kodi bora. Kwa tungezingatia tu ulipaji wa kodi kiasi kikubwa cha kulipa kodi, huenda tungemwacha, lakini yeye amezingatia sheria zote na analipa kodi vizuri zaidi. Kwa hiyo tumeangalia maeneo yote nchi nzima na tukachagua kulingana na hiyo vigezo ambavyo tumevitaja hapo. Nichukue nafasi hii kuwashukuru walipa kodi wote waliofanya vizuri katika kipindi hicho, ambayo hatimaye tarehe 23 Januari wataweza kupata tuzo zetu za ulipaji kodi bora wa mwaka 2023/24. Nadhani juzi juzi hapa mlisikia tulitoa taarifa ya makusanyo ya nusu mwaka ambayo tumekusanya, nadhani mmesikia tumevuka malengo kwa asilimia 104, ambayo ni kiwango kikubwa kabisa kwa hiyo kukusanywa. Tuna mategemeo makubwa sana katika mwaka wa fedha tutaweza kufikia malengo. Zimekuwa zikifanyika takriban miaka 15 sasa, na hakika imekuwa ikichochea sana ulipaji wa kodi wa hiari, kwa sababu ambaye hajashinda angependa awepo mwakani, na tumetaja vigezo hapo. Kwa hiyo vigezo hivyo, kama mtu ameshindwa kuwepo kwenye mwaka huu, kwenye ushindi mwaka huu, atajitahidi sana atimize vile vigezo. Tutaweka wazi ili kama hujashinda mwaka huu utafute wapi umeanguka, na hakika inaleta ushindani mkubwa sana. Na vile vile kibiashara tu na inaleta taswira nzuri kwenye sekta mbalimbali. Kwa mfano kwenye sekta za kibenki inaweza kawa wanatafuta tabia yako ya ulipaji wa kodi ili waweze qualify kupata labda mkopo. Kwa hiyo ukiwa unalipa vizuri inakuwekea katika hadhi nyingine. Kwa mfano kwenye sekta ya benki, kama kwa mikopo kwa mfano, hata kwa wateja, kama unatafuta wateja, ukiwa mambo yako yamekaa vizuri kwa TRA, hakika itakuwekea taswira nzuri mbele ya wadau wako wengine. Kiushindani inakupa nafasi ya kuweza kuchomoza, kuonekana kwamba uko safi. Kwanza, ulipaji wa kodi ni chanzo kimojawapo cha serikali inachokitegemea katika kupata mapato ya matumizi. Kwa hiyo kiuchumi tunahamasisha ulipaji wa kodi mzuri zaidi, kwa sababu kama umeona vigezo hapa nilivyovitoa, ulipaji kodi sio ulipaji wa kodi tu kiwango unacholipa, bali kufuata vile vigezo, unalipa kwa hiari, kwa wakati, unatunza nyaraka kwa usahihi. Kwa tunahamasisha ulipaji kodi katika mazingira mazuri zaidi, lakini kwa hiari zaidi. Hakika hilo tunalisukuma na liweze kuwa ndio msingi kabisa wa tuzo hizi, kwamba ulipaji wa hiari, lakini kutunza nyaraka mahususi vizuri zaidi ili uweze kuchomoza kuwa mshindi. Pekee wa tuzo mwaka huu, kwanza kabisa ni kwamba anakuja Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa hiyo wale washindi watapewa tuzo zao na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Ametambua umuhimu wa ulipaji wa kodi. Hiyo ni kudhihirisha kwa jamii kwamba ulipaji wa kodi ni muhimu sana. Kwa hiyo atakayekuja pale kama ameshinda, ajue rais anatambua mchango wake katika ulipaji wa kodi, na atambue kwamba mchango wake unaenda kufanya mambo makubwa. Kwa hivyo itatoa hamasa kubwa kwa wananchi kuweza kulipa kodi kwa hiari, ili waweze mwakani waweze kuwepo katika orodha ya watu watakaopewa tuzo.
Lipo jopo la majaji, lakini sipendi kulizungumzia sana hilo, maana ni bado ni habari za siri, maanake watapenda kuchokonoa nani kahusika pale, hawezi kufanya upendeleo. Kwa hiyo chukulia kama jopo lipo na linafanya kazi yake kwa umakini zaidi ili kutomwonea mtu au kutompendelea mtu. Na hivyo nawasihi sana mkae macho ili kuweza kujua nani wamechomoza na kuweza kufuata kutoka vinara katika makundi mbalimbali ya ulipaji wa kodi. Na hakika na nyinyi tunawashukuru sana kwa kuwezesha ulipaji wa kodi. Sijajua kama kuna tuzo ya uandishi wa habari katika ulipaji wa kodi, lakini kaeni macho, huenda mkachomoza na nyinyi pia.